Rafiki, ni fursa nyingine tena njema ambayo tumepata ya kuendelea na somo letu linalosema mafundisho ya awali ya Kristo. Na nikukumbushe tu kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli. Kama kawaida, mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yamelenga kujenga imani yako ili wewe uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kwa maneno mengine, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mafundisho haya ya awali ya Kristo ni ya muhimu sana katika safari yako ama maisha yako ya Ukristo, na pasipokuwa na ufahamu sahihi kuhusu mafundisho ya awali ya Kristo, basi kuna mambo fulani fulani yatakuletea shida. Hii ni sehemu yetu ya tatu. Na moja kwa moja basi tuende katika Waibrania mlango wa 6, na nikuchagize tu kama ukuangalia sehemu ya kwanza na ya pili ufanye hivyo ili uweze kupata mtiririko unavyokwenda. Waibrania mlango wa 6, tunaanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa pili ama wa tatu tuseme. Waibrania mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Inasema hivi: kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa hiyo tunaona katika mwandishi wa Waebrania mlango wa 6, na mimi binafsi naamini ni Paulo, ingawa watu wengine wanasema sio Paulo, lakini nina kila sababu ya kuamini kwamba ni Paulo ndo aliandika barua hii. Anasema kwamba mafundisho ya kwanza ama mafundisho ya awali ya Kristo, moja ni kutubia kazi zisizo na uhai, mbili ni kuwa na imani kwa Mungu, anasema tatu ni mafundisho ya mabatizo, nne kuwekewa mikono, alafu anasema tano kufufuliwa wafu, na sita hukumu ya milele. Na tulisha kuanza kuangalia habari ya kutubia kazi zisizo na uhai, tukaona kwamba kwa kifupi kabisa kwamba kutubia kazi zisizo na uhai maana yake ni kwamba mambo fulani fulani ambayo naamini nikiyaacha yatanipa uhalali mbele za Mungu. Kwa maneno mengine ni kutegemea kwenye mwenendo wangu ili kupata uhalali ama kupata kukubaliwa mbele za Mungu nje ya kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, ama nje ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Kwa wakati wowote imani yangu inapokuwa kwenye mwenendo wangu ili niweze kupata uhusiano ama uhalali mbele za Mungu ama kukubaliwa mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya, basi inaitwa kutubia kazi zisizo na uhai. Kwa mfano, kama naamini kwamba nikiacha kunywa pombe, nikiacha kuvuta sigara, nikiacha kwenda kwa waganga wa kienyeji itanipa uhalali mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, hiyo inaitwa ni kutubia kazi zilizokufa. Sasa hatusemi kwamba kuvuta sigara ni sahihi na kwenda kwa waganga wa kienyeji ni sahihi na kunywa pombe ni sahihi. Hapana, tunachosema ni kitu hichi, kwamba wewe kuacha kuvuta sigara na kuacha kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuacha kunywa pombe ilitakiwa iwe ni matokeo ya imani yako kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Kwa maneno mengine, nilipotia imani yangu kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, nikakubalika mbele za Mungu. Nilipokubalika mbele za Mungu, asili ya Mungu ikaja ikakaa ndani yangu, na hiyo asili ya Mungu ikanidhibiti na kunitawala, na automatically ikasababisha kiu ya kuvuta sigara, kiu ya kunywa pombe, haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji ikaondoka. Sijui kama unaona hicho kitu. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tulizungumza katika somo lililopita. Kwa hiyo ina maana toba ya kweli ni ile inayoleta uzima ambayo unaipata kwa kumwamini Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Sasa leo ama katika sehemu hii nataka tuangalie sehemu nyingine inayofuata pale. Anasema kumbuka anasema ya kwanza ilikuwa ni kutubia kazi zisizo na uhai, alafu anasema na nyingine ni kuwa na imani kwa Mungu. Ndio sehemu ambayo nataka tuangalie leo. Anazungumza anasema kuwa na imani kwa Mungu. Hili ni fundisho la pili ambalo mitume ama watu wa mwanzo wa kanisa walitakiwa kulijua. Moja ilikuwa ni kutubia kazi zisizo na uhai, kuzielewa ni nini.
Na ili kuelewa kutubia kazi zisizo na uhai, kama nilivyosema, katafute mafundisho yanaitwa Kristo Mwisho wa Sheria, yatakusaidia sana. Lakini sasa hivi nataka tuangalie kuwa na imani kwa Mungu. Anamaanisha nini? Ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha kwanza, labda kabla ya kuangalia kuwa na imani kwa Mungu, nataka tuangalie kidogo kuhusu Mungu kwa kifupi sana. Kwa kifupi sana, kuna kitu nataka tukiangalia hapa. Kitu cha kwanza, sisi wa Kristo tunaamini kwamba kuna Mungu ni mmoja. Hamna Mungu wawili, hamna Mungu watatu, Mungu ni mmoja. Na hamna sehemu iliyo nzuri ya kuanzia kama kwenye Marko 12. Twende Marko 12, tuanze mstari kama ule wa mstari wa 27. Juu yake of course kuna Marko mstari wa 20, okay, tuanze mstari wa 28 mpaka wa 29. Marko 12, 28 hadi 29. Anasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Kwa hiyo mwandishi wa Torati wa sheria anamuuliza Yesu. Anasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Sasa hichi alichokisema Bwana Yesu alikitoa wapi? Kimetoka katika Kumbukumbu la Torati 6 mlango wa 4. Mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari ule wa 4. Anasema hivi, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Ndo hapo alipotoa. Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Lakini ili uweze kuelewa tunachokizungumza ni nini haswa haswa, twende kwenye Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza alafu mlango wa 8. Nitasoma mstari ule wa 4 hadi wa 6, ama wa 4 na wa 6. Paulo anazungumzia habari ya vyakula. Anasema hivi, Wakorinto wa kwanza 8:4. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Hakuna Mungu ila mmoja tu. 5 anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. 6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo kwa Wakristo Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hiyo anasema tuna Mungu mmoja na tuna Bwana mmoja. Na anasema huyu Mungu ni Baba. Anasema Mungu ni mmoja naye ni baba yetu. Tuko sawa sawa? Ya tuandike hapo. Kwa hiyo kwa sisi wa Kristo anasema Mungu ni mmoja naye ni baba yetu. Baba yetu. Sasa alianza wa kwanza kumwita Mungu ama Mungu ni baba, na baba aliyetuletea hiyo dhana ni Yesu Kristo mwenyewe. Twende nikuonyeshe kwenye Yohana mlango ule wa 6 na mstari ule wa 27. Sikia kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Anasema hivi, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo naye anatuonyesha idea kwamba Mungu ni Baba wa kwetu. Kwa hiyo nataka hilo likae kwamba Mungu ni mmoja. Sasa kumbuka anatenda kazi katika nafsi tatu tofauti, kwa maana una Mungu Baba, una Mungu Mwana, una Mungu Roho Mtakatifu. Hawa watatu ni mmoja. Si hilo likikaa vizuri, kwa hiyo hatuna Mungu watatu, tuna Mungu mmoja. Na huyu Mungu mmoja anatenda kazi katika nafsi tatu tofauti, kama Baba, kama Mwana, kama Roho Mtakatifu.
Hasa nasema hiyo inakaaje? Vitu vingine ni ndio maana tunaenda kwa imani. Ndio tunazungumzia kuwa na imani kwa Mungu. Ukitaka maelezo mengi sana ni ngumu. Elewa tu hivyo kwamba kwa Wakristo Mungu ni mmoja. Neno linatuonyesha Mungu ni mmoja, na huyu mmoja, huyu Mungu ambaye ni mmoja, anatenda kazi katika nafsi tatu. Nikuonyeshe tena kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, nitaanza mstari ule wa ngapi? Tukianza kama mstari wa tuanze mstari wa ngapi? Wa mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 anasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Sasa najua Kiswahili wanaandika umoja, sio umoja. Na watatu hawa ni mmoja. Kwa hiyo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na hao wote watatu ni mmoja. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Sasa baada ya kusema hayo tunasema kuwa na imani kwa Mungu. Na tukiwa tunazungumzia kuwa na imani kwa Mungu, hapa tunazungumza Mungu, tunamzungumzia Mungu kama Baba. Mungu kama Baba. Okay. Amekuwaje Baba kwetu? Kwa haraka haraka tu ni baada ya sisi kumwamini Yesu Kristo. Baada ya kumwamini Yesu Kristo inasababisha Mungu amekuwa Baba kwetu. Twende Wagalatia mlango wa 4 na mstari ule wa nianze mstari wa ngapi? Wa 4, tutasoma mpaka mstari ule wa 7. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4 hadi ule wa 7. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, yani Yesu Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kumbuka neno linavyosema, alikuja kwa walio wake lakini hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina lake. Nani alikuja kwa walio wake? Yesu Kristo alikuja kwa walio wake. Yesu alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Kwa hapa anazungumzia ujio wa Yesu duniani. Anasema kwamba kupitia yeye sasa tumepata uwezo wa kufanyika kuwa wana. Kwa hiyo anasema hivi, nitarudia ule mstari wa 5 tena. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho. Unasikia? Kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya Yesu Kristo kuja kwake duniani, na kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo, then inasababisha Mungu muumba wa mbingu na nchi awe baba yako. Huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi awe baba yangu pia. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tu tukajikite kwenye hiki kitu anasema kuwa na imani kwa Mungu. Nadhani huo ni utangulizi mfupi sana. Otherwise katafute message inaitwa Karibu katika Familia ya Mungu. Karibu katika Familia ya Mungu, utapata maelezo kwa kina. Sasa nataka tuende kwenye Waebrania 11. Waebrania mlango wa 11. Kumbuka Mungu ni mmoja. Waebrania 11. Kwanza mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kwa message inayohusiana na habari ya imani pase, kuna message inaitwa Imani Itendayo Kazi. Kuna album inaitwa Imani Itendayo Kazi. Tafuta hiyo album, itakuelezea kwa undani, kwa utaratibu imani jinsi inavyopatikana, kwa nini ni muhimu, inatendaje kazi na kadhalika. Kwa hiyo tafuta hiyo album. Kwa hiyo anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ama ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Sasa tukiruka tuende mstari ule wa 10 na mstari wa 6 anasema, ama nianze mstari wa 5, wa 5 hadi wa 6. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. 6. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa tunapiga hatua.
Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Sawa? Tuko sawa? Anasema imani inahusisha mambo matatu. Imani kwa Mungu inahusisha mambo matatu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, anasema lazima umwendee. Lazima umwendee. Alafu mbili, anasema lazima uamini yuko. Na tatu, anasema lazima uamini kuwa anatoa thawabu, anawapa thawabu ama majibu wale wamtafutao. Wamtafutao. Kwa anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini? Maana anasema imani kwa Mungu inahusisha mambo matatu, kwamba moja, lazima umwendee, lakini mbili, lazima uamini yuko, na tatu, lazima uamini kuwa anawapa thawabu wale wamtafutao. Hayo mambo matatu yakiwepo pamoja, basi hiyo imani yako inakuwa imekamilika. Sasa habari ya kumwendea, ngoja tusome ile mstari wa 6 tena. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Yeye amwendeaye Mungu, yeye amwendeaye Mungu. Unamwendea Mungu wakati gani? Kumwendea Mungu njia nyepesi naweza kukupa rafiki ni tena tukaangalie kitu ambacho Bwana Yesu alisema. Twende kwenye Mathayo 6. Alikuwa anazungumzia habari ya maombi, ni njia mojawapo. Mathayo 6. Twende mstari ule wa, yaani tuanze kama wangapi? Watano. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha funga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Kwa maana mengine anasema kwamba kuna namna ambayo lazima umwendee Mungu kwenye chumba cha siri. Sasa sio kwa maana ya kwamba ukiwa hauna chumba huwezi ukaomba. Anasema tafuta mahali ambapo wewe unaweza ukatuliza ufahamu wako na akili yako na ukajua sasa nazungumza na Mungu. Inaweza ikawa toka kwenye gari ukaamua tu kukaa kimya sasa, kwamba akili yako ukaiset, ukaitengeneza katika namna ambayo nazungumza na Mungu ambaye ni baba yako. Kumbuka tulivyoliona. Tuko sawa? Ama wengine wanaendaga kwenye milima, wengine wanatafuta chumba maalum wanakaa, wengine wanatafuta sehemu yenye utulivu. Mahali popote ambapo unafanya maamuzi kwamba sasa nataka kuzungumza na Mungu, hiyo ndio inaitwa kumwendea Mungu. Sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo hilo nadhani limekaa sawa. Lakini nataka niende kwenye point nambari 2, anasema lazima uamini yuko. Na hapa kuna shida kidogo. Hajasema amini kwamba kuna Mungu. Amesema amini kwamba yuko. Kwa maneno mengine, kama anaingia kwenye maombi ama anaingia kuzungumza. Okay, maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Si, maombi ni mazungumzo kati ya pande mbili, kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ninavyoingia kwenye maombi ama wakati mwingine wote napohitaji kuzungumza na Mungu, naweza kuzungumza na Mungu nikiwa natembea njiani. Sio lazima nifungue mdomo wakati wote. Kuna wakati mwingine kwenye mawazo yangu, ndio maana nadhani ni Daudi anasema kwamba mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Kwa hiyo hata kwenye mawazo yangu pia naweza nikafanya mazungumzo na yeye.
Then lazima niamini kwamba yuko na kwamba yeye ndiye anayezungumza na mimi na mimi nazungumza na yeye. Ukijizoesha hivi vitu unaanza kufanya mazoezi. Nakumbuka wakati mimi naanza safari yangu na Mungu mwanzo kabisa. Sasa enzi ile ni miaka ya nyuma kidogo, simu hizi za kupangusa zilikuwa hazipo, na kwa maana hiyo kutembea na Biblia kila mahali ilikuwa ni ngumu. Lakini nakumbuka wakati mwingine nilikuwa naweza nikaingia kwenye daladala nikakaa, alafu nikaanza kumwambia Mungu, zungumza na mimi. Roho Mtakatifu, naomba uzungumze na mimi. Tell me something, niambie kitu, niambie kitu, niambie kitu. Alafu nakaa, baada kama dakika 3, 4, 5 hivi ataniletea wazo, mstari kwenye Biblia. Ataanza kusema. Ndio imekuwa maisha yangu tangu wakati huo. Actually ni mara chache mno kunikuta nimekaa sifanyi mazungumzo na Mungu, sifanyi mazungumzo na Roho Mtakatifu. Ese. Kwa sababu nimejizoesha namna hiyo, nikiwa kimya nazungumza naye muda wote, natafakari, niwe naendesha gari, niwe naendeshwa, niwe nimepanda kwenye chombo gani, niwe nyumbani, niwe wapi. Ni mtu ambaye napenda kukaa kufanya mazungumzo na Mungu. Kwa sababu gani? Naamini yuko. Hajasema uamini kuna Mungu. Anasema si kuna tofauti kuamini kuna Mungu, kwamba kwa Kiingereza anasema he's not saying that you must believe that God exists. No, no, no. He's saying that you must believe that God is. Kwamba hazungumzii kwamba uamini kwamba kuna Mungu. Hilo linajulikana, Mungu yuko. Kuna Mungu, hiyo tunajua. Lakini anachosema yuko, kwamba kama nimeingia kwenye maombi basi nijue yuko hapo mbele. See, kama nataka kuzungumza naye nijue yuko hapo, kwamba nazungumza na Mungu ambaye ni halisi, sizungumzi na hewa. Okay. Tena tufanye kitu kimoja. Twende kwenye Kutoka mlango wa 3. Kutoka mlango wa 3. Na tukaanza mstari kama wa 10 na ngapi? Tuanze mstari kama wa 14. Nianze mstari wa 13 mpaka wa 14. Anasema Musa anaongea na Mungu kwenye kichaka kile kinawaka moto. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Anasema mimi niko, sio kwamba na exist, niko, I am. Kwa Kiingereza sema I am that I am, kwamba si, ili imani yako iweze kufanya kazi lazima uamini kwamba yuko hapo. Ndio maana watu wengine wanaingia kwenye maombi alafu anapeleka ombi lake mbele za Mungu, alafu akitoka hapa anatoka ana sintofahamu. Kwa sababu gani? Alivyoingia hakuseti kwenye akili yake na kuona kwamba yuko, kwamba nilivyoingia kwenye maombi Mungu alikuwa yuko hapo mbele yangu ananisikiliza. Si, kwenye akili yao wanaona Mungu yuko mbinguni badala ya kwamba Mungu yuko hapo. Kwa hiyo anasema ili imani yako iweze kufanya kazi, moja, lazima umwendee; mbili, lazima uamini kwamba yuko. Na sasa anafanyaje? Ngoja nikuonyeshe story ya Musa huyu huyu. Twende kwenye Waebrania 11. Waebrania 11. Nikuonyeshe story ya Musa, kitu ambacho Musa alifanya, tunaweza kujifunza kitu kwake. Waebrania 11 na mstari wa 27, ama tuanzie nyuma kidogo. Inazungumzia habari za Musa. Story ni ndefu mno. Anazungumzia wakati ametoka Misri. Lakini tusome mstari wa 27 tutatusaidia. Waebrania 11:27. Anasema kwa imani, yani Musa akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Si, anasema Musa alistahimili, alimuona yeye asiyeonekana. Kwa mwingine Musa alikuwa anamuona Mungu asiyeonekana. You see? Kwa hiyo hutamuona kwa macho haya, lakini amini kwamba yuko hapo mbele yako wakati unaingia kwenye maombi. You see? Sijui kama inakuja kuja. Wakati mwingine wana wa Israeli nao walienda wakaongea na Mungu kwenye mlima Sinai, alafu Mungu akazungumza nao kutoka kwenye ule mlima, na alizungumza nao mambo kadha wa kadha. Twende Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari ule wa 35 tuanzie. 35. Anasema wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. 36 kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe na juu ya nchi akufundishe na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka katikati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika Misri kwako pamoja nawe, Kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama leo. Kwa hiyo anaendelea kusoma, ukiendelea kusoma anasema na Mungu alizungumza nao ukasikia sauti yake tu, hakutaka uone umbile lake. Kwa sababu nini? Anasema usije ukaabudu, ukatengeneza ukaabudu vitu vingine. Tuko sawa rafiki? Kwa moja, kwa mbili, lazima uamini kwamba Mungu yuko. Twende mstari wa moja. Twende mstari wa 12 wa Kumbukumbu la Torati 4:12. Anasema Bwana akasema nanyi kutoka katikati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkumuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa anasema mlisikia sauti yake, hamkumuona umbo. Kwa na wewe anza kujifundisha kumuona yeye asionekana. Kama unaingia kwenye maombi, jua kwamba unaenda kuongea na Mungu ambaye yuko lakini haonekani, lakini yuko hapo mbele yako, huongei na hewa. Sio Mungu aliyoko kule mbinguni. Yes, yuko mbinguni, yuko kila mahali, lakini wakati huo pia ni Mungu ambaye yuko pale. Kwa nini kitu cha namna hiyo? You see, nakosa neno la Kiswahili, kwa Kiingereza tunasema hivi, see, yes, God is almighty, kwamba Mungu ni mwenyezi yote, kwamba ni mkuu, anaweza yote, yuko kila mahali, ni mkubwa mno. Lakini at the same time pia God is immanent, kwamba ni Mungu ambaye yuko hapo pamoja na wewe, kwamba is a personal God. Anataka yani uone kwamba nini personal God nini? Mungu binafsi, sijui ni, anataka awe na uhusiano na wewe, kwamba usimweke kule mbali. Nadhani limeeleweka hilo. Kwa hiyo hiyo ni moja, unaenda kwake, umeingia kwenye maombi. Mbili, ukiingia pale kabla hujaanza kuomba, mfano mzuri unaotoaga ni huu. Chukulia unaenda ofisini kwa mtu, na huyu mtu ofisini kwake mlango umefungwa. Sidhani kama kuna mtu yote, hata kama huyu bwana ni rafiki yako, kabla hujafungua ule mlango huo unafanya nini? Unagonga. Na mara nyingi kama ni mtu ambaye tena ndo unamheshimu mno, kitu cha kwanza unajiandaa, hata kama ni nguo unaweka vizuri yani. Alafu unaweka na sauti vizuri, kabla hata hujasema ngongo ngongo, hujagonga. Si unajiandaa kabisa kwamba unajua naingia kwenye uwepo fulani. Kwa hiyo na wewe unapoenda kwenye maombi, kabla hujaingia kwenye chumba cha maombi, kabla jikumbushe kwamba yuko hapa. Na kwa hiyo usiende ovyo ovyo. Hakuna mtu anaweza kwenda ovyo ovyo kwa baba yake. Ha? Nikakutaga watu wengine wa zamani kabisa, walikuwa wengine, sio zamani kwa maana ya kule kwenye makanisa niliyopita huko, wengine wanaenda kuingia wanaomba mbele za Mungu wako uchi. Stupid, yani ni upuuzi kabisa wale ya juu. Unaweza kuomba mbele ya babako kaenda uchi. Kasi unavuta bangi ni nini? Tabasamu kidogo. Si kama ulikuwa unafanya hicho kitu, acha. Kwa sababu gani? Kwa nini wanaenda uchi? Kwa sababu kwenye akili zao wanaona kwamba hayuko hapo. Ungekuwa unajua yuko. Unakumbuka habari ya Adamu na Hawa, waliposikia sauti ya Mungu afanya nini? Walijificha. Kwa sababu gani? Mungu yuko, ni halisi. Kwa hiyo na wewe ukiingia ona hivyo. Lakini sasa ya tatu ukishaona hivyo, then pia kwa kuwa yuko na unajua anakusikia, then utakapozungumza naye amini kwamba kile ulichoenda kumuomba amekupatia. Kile ulichoenda kumuomba amekupatia. Sawa? Na ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, nikuonyeshe tu kwa kifupi. Kwanza tuna Bwana Yesu alisema kwenye Mathayo 7:8, kila aombaye hupokea. Kila aombaye hupokea. Kwa hiyo hamna cha hadithi ya kwamba ukiomba Mungu anaweza kukuambia subiri, ndio ama hapana, majibu matatu. Hayo ni mafundisho potofu, sio sahihi. Jibu lake ni ndio. Ukienda kuomba, wanasema kila aombaye hupokea. Ukiomba nini? Sawa sawa na mapenzi yake. Twende waraka kwanza wa Yohana. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari ule wa 14 hadi 15. Waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema hivi: na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa yani Mungu. Okay, naanza mstari wa 13 mpaka 15. Anasema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo anasema nikiwa na uhakika kuwa Mungu ananisikia, basi ninafahamu ile haja niliyomuomba kuwa ninayo.
Na anasema Mungu ananisikia nitakapoomba sawasawa na mapenzi yake. Kuomba sawasawa na mapenzi yake ni kuomba kwa kutumia jina la Yesu. Ndio utaratibu aliouweka. Hiyo ndio kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana hapo juu ameanza kuzungumzia kuliamini jina la mwana wake. Kwa hiyo nitakapotumia jina la Yesu maana yake ni kwamba Mungu atanisikia. Sasa naomba nini? Of course naomba vitu ambavyo Yesu Kristo amevilipia katika msalaba wake. Siombe vitu vya ajabu ajabu. Siombi mwingine afe. Yesu hakuenda msalabani kufa ili wengine wafe. You see? Kwa hiyo naomba kitu sawa na mapenzi yake ambayo ni kutumia jina la Yesu. Kwa hiyo anasema nikifanya hivyo najua ananisikia. Kwa hiyo na mimi nikienda kwenye chumba changu cha maombi, nikaamini kuwa Mungu yuko hapo ananisikia, na nikaomba katika jina la Yesu Kristo, Biblia inasema basi kwa kuwa ananisikia nina ujasiri, ninajua kwamba kile nilichomwomba ninacho. Kwa hiyo nikitoka hapo natoka kwamba ninajua kwamba najua kwamba najua ninacho. Sasa hiyo ndio inaitwa imani kwa Mungu. Sasa niongezee vitu vichache hapo. Ili imani yako iweze kutenda kazi, lazima uamini mambo yafuatayo. Ili imani yako iwe thabiti ama itende kazi vizuri. Ama niseme hivi, ili imani isitetereke. Imani isitetereke. Wanatakiwa uelewe mambo matatu. Moja, elewa upendo wa Mungu kwako. Ili imani yako isitetereke, unatakiwa uelewe upendo wa Mungu kwako. Kwa nini? Kwa sababu imani nzuri, tena kwa Wagalatia. Tena Wagalatia mlango ule wa 5 na mstari ule wa 6. Paulo anasema hivi, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa. Anazungumzia mambo ya maagano yale ambayo agano la Musa. Kwa hiyo anasema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa. Si Wayahudi walikuwa wanajisifia kwa sababu ya kutahiriwa sawasawa na Torati ya Musa ilivyosema. Ndicho anachokizungumza Paulo hapa. Hajazungumzia kutahiriwa kawaida. Kama hujatahiriwa nenda katahiriwe best. Wanaume nazungumza na nini? Itakusaidia. Kwa hiyo anasema hivi, maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Anasema imani itendayo kazi kwa upendo ndio inayolipa. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, imani nzuri na imani ya kweli ni ile inayotenda kazi kwa upendo. Si kuna watu wana imani lakini hawana upendo. Ndio anazungumza kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Anasema nijapokuwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo imani yangu ni bure. Kwa hapa anazungumzia imani thabiti isiyotetereka ni ile imani inayotenda kazi kwa nini? Kwa upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo haushindwi. Kwa kama unataka imani yako isishindwe, si ndio? Wakorintho wa kwanza 13:8 anasema upendo haushindwi. Kwa kama imani yako inatenda kazi kwa upendo, then ina maana imani yako haitakaa ishindwe. Sasa ili imani yangu itende kazi kwa upendo, lazima nielewe upendo wa Mungu kwangu. Nisipoelewa upendo wa Mungu kwangu, inasababisha imani yangu isitende kazi. Anaposema imani itendayo kazi kwa upendo, maana yake ni imani ambayo imeelewa upendo wa Mungu kwangu. Si huwezi ukatoa kitu ambacho hauna. Huwezi ukatoa upendo kama haujapokea upendo. Kwa hiyo nataka twende sehemu chap nikakuonyeshe. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4, na tutaanza tuanze mstari wa 11. Anasema hivi, wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, ama tuanze mstari wa 8 ili ikae vizuri kabisa. Okay, wa 7. Tuanze mstari wa 7. Tutaendelea, tutasoma mambo mengi kidogo hapa. Anasema wapenzi, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 7. Anasema wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwana wake kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kwa hiyo anasema sio sisi tuliompenda Mungu kwanza, ni Mungu ndiye aliyetupenda sisi kwanza. Anasema 11, wapenzi, Ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Kwa hiyo anasema Mungu ndiye aliyetupenda sisi kwanza. Kwa hiyo upendo wetu kwa Mungu ni matokeo ya upendo wake yeye kwetu sisi. Kwa hiyo lazima nipokee upendo wa Mungu kwangu kwanza, alafu ndo nitaweza kumpenda Mungu na kupenda wengine. Nje ya hapo nakuwa nimegeuza. Kwa hiyo watu wanaolazimisha wengine na kusema penda, pendeni, tembeni katika upendo bila kuwaelewesha upendo wa Mungu kwao ni vigumu. Na anasema upendo wa Mungu umedhihirika hapa. Upendo wa Mungu unadhihirika kwa yeye kumtoa mwana wake wa pekee. Ili nini? Ili alipie dhambi zangu, ili awe upatanisho. Anasema sio upatanisho wa dhambi za watu waliookoka tu. Yesu alikuwa ni upatanisho wa dhambi za ulimwengu mzima. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu aliufia ulimwengu mzima, akapatanisha, akalipia dhambi, adhabu ya dhambi ya ulimwengu mzima, ya kila mtu mmoja mmoja, na akatengeneza mazingira ya hao watu kupatana na Mungu. Anasema nikishaelewa hilo sasa, maana yake nitakuwa nimepokea upendo wa Mungu. Then sasa naweza nikapenda, na kwa maana hiyo imani yangu itafanya kazi. Alafu anaendelea, kwa sababu ya kuokoa muda turuke tena mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema hivi. Ngoja kabla ya kwenda 16 turuke, tutarudi. Twende kwenye Warumi 5. Twende Warumi 5 nikuonyeshe kitu. Warumi mlango wa 5 na mstari ule wa tuanze wa 6. Anasema hivi: kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliyemwema. 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo anasema Mungu anaufunua upendo wake kwako wewe na kwangu mimi kivipi? Kwa vile ambavyo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hakutufia tukiwa watakatifu. Dhambi yangu na dhambi yako wewe rafiki haikumzuia Mungu kutupenda sisi. Haikumzuia Mungu kumtoa mwana wake wa pekee. Mungu anatupenda kwa sababu yeye ni upendo, sio kwa sababu ya chochote ambacho mimi na wewe tumefanya. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo anasema baada ya kuhesabiwa haki katika damu ya Yesu Kristo, tunaokolewa kwa ghadhabu kutoka katika ghadhabu ya Mungu kupitia nani? Kupitia Yesu Kristo. Anasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba tulikuwa adui na Mungu, kupitia Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba tukapatanishwa na Mungu. Kwa hiyo anasema ghadhabu ya Mungu Yesu Kristo aliilipia, aliipokea adhabu yote ya kwako wewe na adhabu yangu mimi ikaachiliwa juu ya maisha yake. Na kwa sababu hiyo sasa hivi tuna amani na Mungu. Sasa hivi mimi na wewe tumepatana na Mungu. In fact, ukisoma vizuri Biblia utaona habari njema ya amani ilianza siku Yesu alipozaliwa. Siku Yesu alipozaliwa ndo habari njema ya amani ilipoanza. Okay. Tena nikuonyeshe sehemu mbili chap chap. Na usipoelewa hii habari kwamba Mungu hana bifu na wewe ni shida. Si, twende Luka 2:14. Luka 2:14. Anasema hivi, siku ile Yesu amezaliwa, malaika amekuja kutokea wale wachungaji. Anasema hivi, atukuzwe Mungu juu mbinguni, malaika wanaimba, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Sasa Biblia ya Kiswahili imetafsiri inatunyima utamu, maana yake inaonyesha kama vile kwamba huko duniani kuna watu wachache wachache ambao Mungu amewaridhia, na sicho ambacho neno linasema. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, nisome NKJV, New King James Version, anasema hivi, anasema glory to God in the highest, utukufu wa Mungu aliye juu, and on earth, na duniani, peace, amani, goodwill toward men, amani na nini? Na fadhili, ama na kuwatakia mema watu walioko duniani. Kwa hiyo anasema utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani pamoja na kuwatakia mema kwa watu wote walioko duniani. Kwa hiyo kitendo cha Yesu Kristo kuzaliwa duniani ni Mungu ndo alikuwa ameleta amani yake, ametangaza peace, sina beef na wanadamu tena, na kuanzia leo hii mawazo nayowazia wanadamu ni mawazo yaliyo mema. Kasome Yeremia 29:11. Anasema peace, kwa maana ujio wa Yesu Kristo ndo amani ilikuja duniani. Mungu anasema hakuna bifu, hakuna mgogoro tena kati ya mbinguni na duniani, hakuna mgogoro tena kati ya Mungu na wanadamu.
Kuanzia sasa ni amani, na kuanzia sasa hivi mawazo nayowazia ninyi watu wote wa ulimwengu mzima ni mawazo yaliyo mema. Na hiyo imewezekana kwa sababu gani? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe kwenye Wakolosai 1. Usipoelewa hili utakuwa unamwogopa Mungu, utamwona ni jaji, utamwona ni mbaba mwenye hasira, anatafuta kukuchapa, anatafuta kukulabua, anatafuta kukupa adhabu. Na hii sio sahihi. Twende Wakolosai mlango wa kwanza, na nianze mstari ule wa 20 hadi wa 22 kwa ajili ya kuokoa muda. Wakolosai 1:20 hadi 22. Anasema hivi, anasema na kwa yeye, yani Yesu Kristo, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Kwa anasema sasa hivi mimi na wewe tumepatanishwa. Alafu anaelezea 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, yani Yesu Kristo, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Na ndio maana tulivyoanza kujifunza kuangalia haya mafundisho ya awali ya Kristo, nikakuonyesha kwamba neno linaonyesha wazi kabisa kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, mimi na wewe tulimwamini Yesu Kristo, mimi na wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Maana yake ni kuna peace, kuna amani, kuna amani. Na ndio maana ulivyomwamini Yesu Kristo nini kilitokea? Kumbuka kazi ya Yesu Kristo ndio Wakorintho wa pili mlango ule wa 5, mlango ule wa 5. Nianze mstari wa 16 kwa haraka haraka, tafafanua kitu. Hapo juu anazungumzia kufa kwa Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote, basi wote walikufa, na hivyo wote wanaoishi sasa hivi hawaishi kwa ajili yao wenyewe, wanaishi kwa ajili ya Yesu. Sasa mstari wa 16 anasema hivi, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Anasema baada ya Yesu kufa kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya kila mtu, na mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake kwamba alilipia dhambi ya kila mtu. Then kuanzia sasa hivi hatuwaangalii watu tena kwa jinsi ya mwilini, tunaangalia watu kwa jinsi ya wapi? Ya rohoni. Kwa maana tunawaangalia sawa sawa na vile ambavyo Yesu Kristo alifanya kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu kupitia kazi yake ya msalaba amepatanisha ulimwengu mzima na Mungu. Ndio maana tunataka tupeleke nini? Habari njema. Sasa sikia 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Anasema ukishaingia ndani ya Kristo, mambo yote ya kale, maisha yako, asili ile ya dhambi ya Adamu imeondoka. Umepata asili mpya ya Kristo ambayo ni haki. Actually ukitafuta message inaitwa Unafikiri kama Adamu ama Kristo, itakusaidia. Kuna album inaitwa Unafikiri kama Adamu au Kristo. Tafuta hiyo kitu, itakusaidia. Itakusaidia. Na sijui umepata wakati gani, lakini pia tuko kwenye utaratibu wa kutengeneza kijitabu pia ambacho kitaendana sambamba na hiyo hiyo. Kwa hiyo inategemeana na wakati gani utakuwa umepata hii message. Kwa hiyo usiache kuulizia pia kitabu. Ukuta akijatoka haya, ukuta kimetoka sawa. Kwa hiyo mstari wa 17 anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo yale asili yako yote ulirithi kwa baba zako na mama yako na babu zako na bibi zako, ile asili ya dhambi ya Adamu imeondoka. Sasa hivi una asili mpya ya Kristo. Alafu anasema hivi 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Baada ya wewe kuwa ndani ya Kristo, baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, kila kitu cha kwako sasa hivi kinatokana na Mungu. Hakitokani na babu yako, hakitokani na bibi yako, shangazi yako, mjomba wako, hakitokani na tabia yako ulivyofanya, mambo uliyofanya kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Anasema kila kitu cha kwako sasa hivi kinatokana na Mungu. Kwamba nini? Wewe hauna laana tena, wewe umebarikiwa. Wewe sio mgonjwa tena, wewe ni mwenye afya. Wewe sio maskini tena, wewe ni tajiri. Si wewe hautawaliwi na mauti, unatawaliwa na uzima. Wewe hauko kwenye ufalme wa shetani, uko katika ufalme wa Mungu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo anasema mimi na wewe tulimwamini Yesu Kristo, tumekwisha kupatanishwa na nani? Na Mungu kupitia nani? Kupitia kazi ya Yesu Kristo. Sasa mstari wa 19 anasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Anasema wakati Yesu Kristo yuko pale msalabani, Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na kwa maana hiyo Mungu hawahesabii watu makosa tena. Sio mimi nimesema, neno linasema. Ngoja tusome tena. Si anasema hivi, Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Anapatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ulimwengu na nafsi yake. Sasa kuna watu leo hii wanafanya maombi, na in fact hata hapa kwetu Tanzania wapo, nadhani kila mara moja kwa mwaka wanaenda wanakusanyika kwa muda wa wiki nzima, wanalia rehema, wanaomba msamaha kwa ajili ya taifa la Tanzania, wanaomba taifa la Tanzania lipatane na Mungu. Huko ni kutokuamini kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Neno linasema hapa, Mungu akiwa pale msalabani kupitia Yesu Kristo alipatanisha ulimwengu na nafsi yake, na Tanzania ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hayo maombi ni batili. Hayo ni maombi yaliyojaa kutokuamini. Mna waste siku 7 nzima mnaomba kwa kitu ambacho Yesu alishakifanya miaka 2000 iliyopita. Kama mnataka kutumia ile kusanyiko lenu vizuri, yes, pray for the peace. Ombeni kwa amani ya nchi, no problem. Lakini pia nendeni mkawashuhudie watu, piteni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Acheni kuwaste muda. Tangu mmeanza kufanya hayo maombi ya kuombea Tanzania rehema ili Mungu aisamee, mangapi yamebadilika? Mangapi yamebadilika? Tusifanye vitu kama watu ambao hatuwezi kufikiri. Kwa nini ufanye tathmini ya kile ambacho unakifanya? Neno linasema hapa kwamba Mungu pale msalabani alipatanisha ulimwengu na nafsi yake. Na Tanzania ni sehemu ya ulimwengu. Anasema baada ya kupatanisha ulimwengu na nafsi yake, hawahesabii watu makosa yao tena. Okay. Kama inakushoku hiyo, sikiliza hii. Twende Isaya 54. Twende Isaya 54 nikuonyeshe. Kwenye Isaya 54 unatolewa unabii kuhusu maisha ya agano jipya, agano linalokuja. Kwa hiyo nataka tuanzie mstari kama ule wa 7 pale. Isaya 54 mstari wa 7. Tutasoma mpaka wa 10. Anasema hivi, Isaya 54 7 hadi 10. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, ulikuwa ni unabii, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Sasa sikia mstari wa 9. Anasema kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea. Mungu anasema sitakuonea hasira wala kukukemea. Maana mstari wa 10, milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Kwa hiyo anasema agano langu la peace. Ndio maana siku Yesu anazaliwa anasema amani duniani na binadamu wote, kwa sababu Mungu amewaridhia nini? Kuwapa mema. Anasema sitakukasirikia wala sitakukemea. Anasema agano langu la amani halitakaa liondoke. Kama unavyoona upinde wa mvua ambalo ni agano liliingia na Nuhu kwamba sitaangamiza dunia yote na kila kitu kwa maji, ndivyo ambavyo na mimi nimeingia leo kiapo kwamba sitakukasirikia wala sitakukemea wala amani yangu haitakaa iondoke kwako. Kwa hiyo ukiona upinde wa mvua, jua Mungu anasema peace. Tabasamu kidogo rafiki. See, hiyo ndio good news, hiyo ndio gospel. Sasa kama kwenye akili yako rafiki huoni kuwa una amani na Mungu, na huoni kuwa Mungu amekula kiapo kwamba hata kukasirikia wala kukemea, na kwamba wewe utakuwa una amani siku zote na siku zote atakutendea wema, hutaka uwe na imani kwake. Si utakuwa ni mtu ambaye umejaa shaka, umejaa hofu. Kama uamini kwamba Mungu alikupenda mno ulipokuwa mwenye dhambi kiasi kwamba akamtoa Yesu ili akupate, dhambi yako haikumzuia yeye kukupenda, utakuwa una wasiwasi, una shaka, imani yako kwa Mungu itakuwa na shida rafiki. Na ndio maana anasema sasa Mungu alikuwa pale msalabani akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake. Wakorintho wa pili 5:19 tuliiona. Anasema na hawahesabii watu makosa yao tena. Hawahesabii watu makosa yao tena. Hiyo ndio good news. Hiyo ndio habari njema. Ngoja nikuonyeshe pia na nini alizungumza hivyo Daudi. Tende Warumi 4. Warumi 4. Warumi mlango wa 4. Warumi mlango wa 4, nianze mstari ule wa ngapi? Wa 6 mpaka wa kama wa 8 hivi. Anasema hivi, kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo.
Si, lazima ujue kuna tofauti kati ya haki inayopatikana kwa imani na haki inayopatikana kwa matendo. Kwa kuwa Wakristo hawaelewi kutofautisha hizi haki mbili, ndio maana kuna shida. Kwa mfano hao niliozungumza wanaenda kukaa mahali wiki nzima wakimwomba Mungu rehema kwa ajili ya taifa la Tanzania, ni kwa sababu hawaelewi haki inayopatikana kwa imani. Wanaenenda kwa haki inayopatikana kwa matendo, ambayo haki inayopatikana na matendo Mungu haitambui wala haikubali. In fact Biblia inasema haki inayopatikana kwa matendo ni kinyesi, ni kinyaa mbele za Mungu, ni tambara mabovu, it's a rag. Kuelewa zaidi tafuta message inaitwa Kristo Mwisho wa Sheria, itakusaidia. Kwa hiyo anasema hivi: kama vile Daudi aunenavyo uheri wake, mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Sikia mstari wa 8. Anasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Je, ni wewe? Si unapotia imani yako kwa Yesu Kristo? Si Mungu alivyopatanisha ulimwengu na nafsi yake, hahesabii watu dhambi tena, hahesabii watu makosa tena. Dhambi itakayopeleka watu jehanamu ni dhambi ya kutokumwamini Yesu. Basi ndo dhambi pekee itakayopeleka watu jehanamu, sio kitu kingine. Na kama hauna Yesu hauna uzima. Ndio maana siku ya hukumu, hukumu inafanyika kuangalia kama jina lako kwenye kitabu cha uzima ama aliko. Tutaiona kwenye wakati tutapoangalia hukumu ya milele. Ndio maana haya mafundisho ni ya msingi sana. Hukumu haifanyiki kwa kuangalia mwenendo wako, inaangalia jina lako kwenye kitabu cha uzima ama alipo. Kwa hiyo anasema kwamba heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Hiyo ndio good news. Hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio habari njema rafiki. Sasa wanasema, je, kwa hiyo tukafanya dhambi kwa sababu Mungu atuhesabii dhambi? Hasha. Wewe uliifia dhambi, utafanyaje tena dhambi? Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Utakaaje tena kwenye hiyo? Si Ukristo sio dini, ni maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ukielewa haya mambo machache ninayozungumza, imani yako kwa Mungu itakuwa kwa matawi, kwamba Mungu anakupenda kiasi cha kumtoa Yesu wakati ulipokuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo kama sasa hivi huko umefanya makosa, ukafanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu, usimkimbie, kimbilia kwake. Kwake ndio salama, sio huko na kukimbilia. Wala usiende mbele zake ukiwa umejaa aibu na fedhea. No, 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 no. Nenda ukiwa na ujasiri rafiki. Nenda ukiwa na ujasiri. Ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Twende nikuonyeshe kwenye Waebrania. Si Biblia inasema Yesu Kristo ni kuhani wako mkuu. Yeye ndiye anayekuwakilisha mbele za Mungu. Tena Waebrania, tuanze mlango wa pili kwanza nikuonyeshe. Waebrania mlango wa pili mstari ule wa 17 hadi 18. Anasema hivi: hivyo ilimpasa, yani Yesu, kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa kama umepita kwenye majaribu na umeanguka kwenye majaribu ukaanguka ukashindwa kushinda, usikimbie, nenda kwa Mungu, sababu Yesu Kristo ni kuhani wako mkuu, yuko mkono wa kuume wa Baba, ndiye anayekuombea na anasimama pale kuhakikisha kwamba wewe unashinda. Twende sasa mlango wa 4 nikuonyeshe kitu. Mlango wa 4 nitaanza kusoma mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai. Tasoma ni Waebrania 4:12 hadi 16. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Kwa hiyo anasema neno la Mungu lina uwezo wa kutenga roho yako na nafsi yako. Li jepesi ya kutambua kitu ambacho kitu gani kwa kwenye moyo wako na kitu gani kwa kwenye mawazo yako. Alafu anasema hivi 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, yani mbele ya neno na kwa maneno mbele ya Mungu, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwanza vitu vyote viko utupu mbele ya Mungu. Mungu ana mambo yetu. Kupitia neno lake ana uwezo wa kutenganisha na kuangalia, kujua. Anajua kila kitu. Huwezi ukaenda mbele za Mungu ukiwa na breaking news. Anajua kila kitu kuhusu wewe rafiki. Kwa hiyo anasema hivi, basi kwa sababu ya kujua hilo kwamba hakuna kitu kilicho sirini kinachojificha mbele ya Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweza kujificha kwenye neno la Mungu. Anasema basi kwa sababu hiyo sasa, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu. Nakumbuka kazi ya kuhani ni kushughulika na mambo ya dhambi, tumeona mlango wa pili. Na tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo yetu ni yapi? Sio maungamo ya kusema kwamba Mungu mimi ni konokono, mimi ni mjusi, nimekatika mkia, mimi sifai, mimi si takataka. No, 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 no. Hapa anaposema maungamo yetu anazungumzia neno la Kigiriki linaitwa homologia. Homologia inasema ni kuzungumza sawa sawa na Mungu, ni kusema sawa sawa na Mungu alivyosema kuhusu wewe. To speak the same thing as God says. Kwa hiyo unazungumza katika hali ya kukubaliana na Mungu. Mungu anasema nini? Mungu amesema hivi kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, mimi sina mawaa, mimi sina lawama mbele zake katika pendo. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Unaona hiyo kitu rafiki? Kwa hiyo Ibilisi anakuja akamwambia, sasa wewe la leo umekunywa pombe tena, sasa na wewe la leo umefanya uzinzi tena, sasa na wewe leo hii umetukana. Anamwambia sikiliza. Kwa sababu ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, mimi mbele za Mungu ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, mimi sina mawaa wala sina lawama, mimi nina amani mbele za Mungu, na ninaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo anayeweza kuniwakilisha mbele za Mungu. Kwa hiyo nasimama mbele za babangu nikiwa na ujasiri. Kwa sababu gani? Mungu anihesabii makosa yangu tena. Pale msalabani alivyochukua, alivyosema imekwisha, ilikwisha. Kwa hiyo nini? Nataka kwenda kwa Mungu akanisaidie. Sikiliza sasa inavyofuata. Narudia tena 14. Anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Maungamo yetu ni nini? Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa, sina lawama mbele zake Mungu. Katika nini? Katika pendo. Kumbuka, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ukitaka wokovu wa kutoka kwenye dhambi inayokusumbua ama mambo ya mwilini yanayokusumbua, ni kuamini kile ambacho Yesu Kristo amefanya kupitia msalaba wake na kusema kwa mdomo wako, then kinakuwa halisi. Okay, narudia tena 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anasema kuhani wetu mkuu Yesu naye alijaribiwa katika mambo yote lakini hakufanya dhambi. Na kwa maana hiyo, kwa sababu anaelewa nguvu ya majaribu, ana uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo anasema 16, basi kwa sababu ya kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, na kwa kuwa hakuna kitu kinachojificha mbele ya Mungu, vitu vyote viko wazi, kilichoko kwenye akili yangu, kilichoko kwenye moyo wangu na kwenye matendo yangu viko wazi. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ujasiri wangu kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, kwa sababu ya ujasiri wangu kwa Yesu Kristo kama kuhani wangu mkuu, kwa sababu hiyo anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hallelujah. That is good stuff, my friend. Sikiliza, anasema kwa sababu ya Yesu Kristo kuwa kuhani wetu mkuu, shika sana ungamo lako kwamba nini? Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa wala lawama mbele zake Mungu katika pendo. Lakini umekunywa pombe, mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina lawama wala mawaa mbele zake. Then nini? Naenda mbele za Mungu nikiwa na ujasiri, kuhani wangu mkuu Yesu Kristo yupo. Nitapata nini? Nitapewa neema na rehema ya kunisaidia. Neema nini? Neema ni uwezo wa kiungu, ni nguvu ya kiungu ya kunitoa katika changamoto zangu. Paulo akaenda akalia kwa Yesu. Anasema, Bwana, naomba uniondolee mwiba huu. Yesu akamwambia, neema yangu ya kutosha, kwa maana katika udhaifu wako uweza wangu unakamilika. Paulo anasema basi nitajisifia katika udhaifu wangu ili uweza wa Mungu ukae juu yangu, uweza wa Yesu Kristo ukae juu yangu. Maana yake nini? Kwa hiyo nikienda kwenye kiti cha neema rafiki, nikiwa na ujasiri kwa kuhani wangu mkuu yuko pale, ambaye alijaribiwa kama mimi pasipo kutenda dhambi, ambaye anaweza kushughulika na madhaifu yangu, nitapewa nini? Nitapewa neema na rehema ya kunisaidia, kuniwezesha mimi niweze kushinda hilo jaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema Warumi 6:14, dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya nini? Ya neema. Hivyo ndivyo ambavyo imani yetu tunaiachilia kwa Mungu aliye hai. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda mbele zake tukiwa na confidence kwamba yeye yuko, kwamba hutupa thawabu, kwamba anatupenda, na uthibitisho ni alivyomtoa mwana wake wa pekee, kwamba tuna amani na yeye. Amesema hata tukasirikia wala hata tukemea, lakini zaidi yote amesema agano lake la amani halitakaa liondoke kwetu. Na tunapokuwa tuna madhaifu, tunaye kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu, tunapokea neema na rehema ya kutusaidia tutoke katika huo udhaifu na hiyo changamoto na hayo matendo ya mwilini ambayo ametuzinga. That is good news. Hivyo ndivyo imani yako inatakiwa kuwa kwa Mungu. Na kuambia hivi, mpende huyu Mungu, mpende sana, anakupenda upeo. Uthibitisho, mwangalie Yesu Kristo na kile alichofanya pale msalabani. Mpaka hapo tumefikia mwisho rafiki. Huo ulikuwa ni msingi tu. Nikukumbushe tu, jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.